Mwenyekiti wangu.
Unatoka wapi tena huko?
Majukumu ya kiofisi katika hichi kijiji, na wewe mwenyewe unaelewa kabisa hichi kijiji kilivyo na majanga kibao. Lakini mimi hapa kwa haraka haraka, japo umependeza, lakini hizi habari ni mbaya, lakini basi tu itabidi nikupe.
Ehe, nipe hizo habari mwenyekiti.
Bwana, ni za siri kidogo. Ni hivi. Wewe kijana, unamfahamu?
Mdogo wangu.
Mdogo wako yeye, mdogo wako yule mdogo nani, sio anaitwa nani?
Ndio. Ehe.
Yule mdogo wako nimepata taarifa, na hizo taarifa za kusikitisha.
Hebu ngoja kwanza niweke.
Na una haja kuweka, na mimi ngoja niweke ili kidogo tupunguze uzito kwanza.
Mwenyekiti, Niambie mzee wangu, kuna taarifa gani?
Huyo mdogo wako kwa kujifanya kidumedume nini jogoo anapanda mtungi, naona kaamua kupandisha mpaka kwenye ukoo wetu. Yule mdogo wako huyo kaja akajifanya anachoma choma anachoma choma, kwa bahati mbaya akamchoma mpaka mnani mtoto wa dadangu.
Ngoja kwanza mwenyekiti, amemchoma nani? Afu sijakuelewa maana ya kuchoma, sijakuelewa kabisa mwenyekiti.
Ndo utanielewa, ndo maana uko hapa ili unielewe, si ndio?
Ndio.
Ni kwamba mtoto wako nani mdogo wako kampachika mimba nani? Mtoto wa dadangu mimi. Afu yule mwanafunzi. Hiyo ni kesi ya jinai. Umeona? Murder case. Umeona? Sasa katika hilo swala nimeona kwa sababu si unatokea sokoni nini una viungo humu, tulizungumze, tulimalize, ikiwezekana tupate mwafaka. Sasa mimi mwafaka wangu ni kwamba nilikuwa nataka hili swala tuliongee vizuri baadaye.
Kivipi tena mwenyekiti? Mbona sikuelewi, wewe unanichanganya.
Yaani sio tu kukuchanganya mpaka ndakukoroga. Ni kwamba nilikuwa nataka mimi na wewe hili swala tukaliongelee loji.
Loji tena?
Ujue loji sehemu kidogo wametulia tulia, nataka tuliongelee loji.
Mwenyekiti hapana. Kwani tusiongee hapa hapa tukamaliza mwenyekiti wangu? Paka loji.
Ili swala ambalo linaweza likaongelewa loji na likaisha.
Hapana mwenyekiti, hapana kabisa. Loji.
Sasa sikiliza. Mimi hiyo kesi naihamishia kwako, naihamishia kwa mume wako na kwa majirani zenu wote, lazima niwatie jela.
Hapana mwenyekiti, hapana.
Wewe si unaonekana jeuri?
Hapana mwenyekiti wangu, hapana, usifanye hivyo.
Sasa unakubaliana na ili swala ama bado unaendelea kuwa na kichwa kigumu? Mbona loji yenyewe mbona simple tu pale na nani UK pale na Nsio pale. Mtoto mzuri kama yeye.
Mwenyekiti wangu.
Nianze kuandika sasa manani nianze kuorodhesha makosa, si ndio?
Hapana, hapana, hapana. Sawa.
Tunafanyeje? Maki unachelewa sasa.
Hapana, tutaenda tu. Kwa ajili ya mdogo wangu tutaenda.
Hapo sawa. Hapo kidogo nimeanza kukuelewa. Hapo sasa ngoja nani? Sasa tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Fanya saa sita na saa sita, kama saa 6 au saa 5. Ujitahidi. Sijui kama umenielewa. Yaani nenda fanya kabadilishe nguo na nini uje. Sasa hivi tusichelewe.
Sawa mwenyekiti wangu.
Na katika hili swala, hii ni mada kesi kama nilivyokuambia.
Ndio.
Sasa ni siri yako baina ya mimi na wewe. Sasa hutaki kumwambia jirani, hutaki kumwambia nani wife wako material, wala hutaki kumwambia mume wako. Mshaelewa? Na unavokuja uje mwenyewe, usije na kimbelembele yoyote pale.
Sawa. Nitakuja mwenyewe mwenyekiti.
Basi jitahidi mapema sana ise.
Sawa. Sawa.
Ujiandae vizuri sasa. Si unajua tena unapokuja ni maeneo maalum yale na nini.
Sawa mwenyekiti.
Haina shida. Ujitahidi.
Sawa.
Eh.
Pumzike kwa.
Hivi wewe pale ulichukua maamuzi gani hayo?
Mimi mtu nimemkaba ili nichukue hela zangu afu tena naona unachukua tofali unampiga kichwani, maana yake nini sasa?
Hivi kwani tumeua kweli?
Oa mwanangu, hamna pumzi nao toka pale mwanangu. Yaani mwanangu.
Lakini subiri sasa, tusilaumiane sasa. Hapa cha kufanya sasa tushauriane tunafanyaje sasa?
Ah. Hapa kikubwa ni kwenda kuchili tu geto, alafu jioni ndo tuna nani tunaibuka.
Geto hamna.
Sasa unataka twende wapi sasa?
Geto hamna pale karibu, tende poli.
Ah.
Kule poli watu hamna.
Sasa tena mambo ya poli mzee.
Kaa kule mpaka jioni tunarudi kusikilizia sasa.
Sasa mbona kule msituni kabisa kule mzee?
Twende kule kule. Tunakaa poli mpaka jioni, sawa? Tunarudi tunasikilizia soli nasemaje? Twende poli bwana, usichoke, sawa? Twende bwana na wewe, usichoke.
Yaani nimechoka.
Unajua hiyo kesi kubwa ujue.
Wewe si ndio uliyesababisha?
Sasa usinge mkaba mimi ningempigaje? Basi ndio sababu.
Muda mwingine bado wewe unafanya wewe ni mtu mzima inakuwaje?
Basi tusilaumiane, tusilaumiane. Twende. Twende bwana. Twende. Nachoka kwanza hapa nilipo bwana. Twende bwana, fanya chapo. Unajua tuna
Odi.
Karibu. Ah, ni wewe shoga yangu.
Niambie.
Karibu.
Asante.
Karibu kiti.
Kiti shogangu sikai.
Ukai?
Ndiyo.
Naomba ukaepo basi shoga yangu.
Sikai.
Shoga yangu, si unaelewa mambo ya mishemisheni. Nikuja kukupitia.
Umekuja kunipitia?
Ndio.
Kwa kweli shoga yangu, leo umenikuta niko vibaya. Akili yangu haiko sawa.
Kwani ni shoga yangu?
Yaani kuzaa huku shoga yangu.
Kumekuwaje tena shoga yangu?
Yaani huyu mtoto kanivuruga akili yangu haiko sawa.
Kwa nini?
Sina ana mimba.
Sina?
Ndio.
Ana mimba?
Huyu huyu Sina unayemjua wewe.
Naye mjua Sina huyu?
Ndio. Sasa hapa nilipo namsubiri kakaangu ameenda kukituoni kufuata mgambo.
Ndio. Sawa.
Lakini ndo hivyo hajafika.
Sawa.
Mpaka muda huu yani napiga simu yake haipatikani. Sasa kwa hiyo kwenye kikundi mimi sitaenda.
Utafika. Kwa nini?
Na nataka niende polisi sasa hivi.
Uende polisi?
Ndio.
Polisi utajisumbua shoga yangu. Kuna mgambo anaitwa Ndevu Mbili.
Ndevu Mbili?
Ndio. Yaani yule yuko chapu, ukimpigia tu simu anafika.
Hebu naomba unisaidie namba yake.
Subiri nikupe namba. Unasalia?
Sasa wenyewe sina.
Ngoja nipigie mimi.
Hebu. Yaani hawa watoto jamani.
Simu inaita. Subiri uongee naye. Huyu hapa anaongea.
Halo. Kwema kaka?
Kwema kaka. Kwema dada, habari?
Njema, unaongea dadake mwenyekiti hapa. Sasa naomba uje kwangu mara moja, kuna tatizo limejitokeza kakaangu. Naomba wahi. Haya.
Watoto wa kike hao.
Oya. Huyu shemeji yake Dancho huyo mzee.
Dancho tena.
Ah, vipi mwanangu?
Ninakwambia sasa. Wewe mwanangu.
Basi mtu wenzetu mwanangu, na mambo ya mtu wenzetu. Wewe tulia hapa. Hapo nini unacheza kamari?
Hamna mzee.
Da. Sasa huyu Dancho atakuwa wapi? Getoni kwake hayupo na hapa maskani hayupo. Sasa atakuwa ameenda wapi? Alafu isitoshe anatafutwa na polisi. Da. Na mimi nirudi nyumbani. Nyumbani mama amefume. Isitoshe afu nina mimba.
Bora niende zangu tu msituni nikatulie huko.